Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo. Ni mapenzi ya Mungu injili Yesu Kristo abiria mahali hapa. Mungu aliyeziumba mbingu na hata nchi, Mungu aliyeweka mamlaka mwanadamu aitii ajitiishe kwake, nenda ukazungumze nasi sawa sawa na inavyokupendeza ndani ya injili Yesu Kristo. Tumeomba na tukiamini, amina. Ya kuna neno ambalo Mungu anapendezwa tuliangalie. Hili neno si neno geni kwako, licha ya kuwa ni neno ambalo watu wengi hawapendi kujitiisha. Mamlaka, mamlaka. Kitabu cha Warumi, Warumi 13, Warumi 13 mstari wake ni wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka inayomtawala. Mungu anasema kila mtu atii mamlaka, mamlaka inayomtawala. Nyumbani kwako kuna mamlaka, nyumbani kwako kuna venye umepanga. Mungu anasema mimi nikija kwako kama mgeni, naamua nitii mamlaka ya nyumba yako. Hapa feri kuna mamlaka. We nani wewe? Hapa feri kuna mamlaka ambayo Mungu ameweka yako. Mfano mzuri, ili lango likifungwa, mamlaka ni ungoje hapa, usubiri, usifikirie utavunja au utaheshimu mamlaka ya hapa na utarajie uingie huko. Hili ni neno, hili ni neno. Mungu anataka uwe discipline. Nani? Utii mamlaka mahali popote pale. Kuna mamlaka shule, kuna mamlaka tii. Mungu akae na watu ambao hawana nidhamu, watu ambao kwa maisha yao hawarekebishiki, watu ambao watubu, watu ambao wanadharau mamlaka. Ya, si maneno yangu, ni neno. Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na atii mamlaka inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kanisani kuna mamlaka, wewe unatii, unajitisha kwa hiyo mamlaka. We ama yeye yule unasema mnaambiwa mvae hivi, wewe unasema mimi naja na nguo yangu venye nataka. Kanisani kuna mamlaka, kuna viongozi Mungu ameweka, wewe unawasikiza. Hivi vitu vidogo si vidogo, vikiwa kwa neno ni vikubwa. Saa zingine lango limefungwa, nani wewe? Mtu akija akitingisha, unapotingisha hii lango, kuwa na uhakika Mungu anakuandikia dhambi. Kwa nini? Maandiko yanasema utii mamlaka, yeye ndio ameweka hiyo mamlaka. Utii, indiscipline, matusi, matusi, matusi. Mungu anakuambia utii mamlaka, hauingii paradiso, utachomeka. Kama unataka kuchomeka, endelea. Neno linasema hivyo, mamlaka. Hata serikali inaweza sema, licha ya kuwa si mfumo, si kitu chochote cha kuinamia sanamu ama chochote cha dhambi. Rais kiongozi anayekutawala ni mzazi wako na ni mzazi wangu. Mtoto ambaye anamtukana rais, huyu mtu hana nidhamu, Mungu atamchoma. Kwa nini? Mungu amekuwekea kiongozi, umtii. Akikuongoza kwa mabaya, utafungua neno, mwambie hapa sitalifanya kwa sababu ya neno. Lakini unatii uongozi. Vijana wengi wakuwa pesa sana hata kutukana rais, kutukana mamlaka inayokutawala. Umeingia kwa matatu, pale kwa matatu kuna mamlaka. Mungu ameweka kondakta, Mungu ameweka dereva. Wewe hujui kuendesha gari, kaa uendeshwe. Wewe hujui kuendesha feri. Nani ndio kuendesha feri hapa? We, nani? Wewe unajua kuendesha feri, haujui? Saa zingine tunakosa nidhamu, tunatingisha lango. Ukiambiwa uende ukaendeshe, utaenda. Kuwa mpole, weka kiburi chini, tuangalie neno la Bwana.
Mungu anapenda watu ambao wako na nidhamu na ni wanyenyekevu. Mungu anakuambia tubu hiyo tabia. Ukiwa umechelewa, hauhitaji kutingisha lango, wahitaji ungoje, ungoje usafiwe. Feri ni bure, feri ni bure, feri ni bure. Ingekuwa unalipa ungekuwa ufanya nini? Hiyo feri si ungeitia moto. Mungu anataka discipline. Indiscipline kwa mambo madogo tu. Mamlaka anakuambia tii mamlaka. Saa zingine unafikiria unaweza tingisha lango, unaweza mtukana soja, alafu uko sawa na umetoka kanisani na unaamini utaingia mbinguni. Hiyo inakuzuia, hauingii. Hauingii mbinguni. Mungu anasema watukanaji, watu ambao wana matusi hawaingii paradiso. Kiburi iko ndani. Tii mamlaka. Mungu anasema utii mamlaka inayokutawala. Mamlaka. Warumi 13 mstari wa pili, mstari wa kwanza, kila mtu na atii mamlaka inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, nazo mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu. Kwa hiyo yeye anayeasi, dhidi ya mamlaka inayotawala anaasi dhidi ya kile kilichowekwa na Mungu. We nani? Wewe huyu, angalia. Mungu anasema hapa feri kuna mamlaka ameweka. Mungu anasema hili lango litafungwa kwa muda. Mungu ameweka hivyo. Wewe ukienda kinyume na hiyo, Mungu anakuambia umeenda kinyume na yeye. Mambo madogo tu. Mungu anataka discernment ya neno lake. Upambanue. Mambo madogo tu yanakunyima uzima. Kwa kuwa yapaka hapo natumaini sawa. Katika njia yote ile ambayo umeona unavunja mamlaka, katika njia yote ambayo umeona hauendi sawa na sheria ya nchi, Mungu anataka utubu. Utubu, ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Usifikirie kwenda mbinguni ni kuimba nyimbo nzuri na kuhubiri sermons, na wakati waja hapa hauna nidhamu hata kwa feri. Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa discipline. Ndani alikuwa discipline, nje Yesu alikuwa discipline. Na Yesu akiingia ndani yako atakufundisha kuwa na discipline.
Haya abiria, tafadhali tusubiri hiyo feri iweze kuegesha. Rudi nyuma, subiri feri iweze kuegesha tafadhali. Usihatarishe. Tusihatarishe abiria.
Ukitambua umeishi maisha maovu, nimeishi maisha maovu, yafaa nifanye nini? Hatua ya kwanza ni kutubu. Hatua ya kwanza ni kutubu. Kutubu ni kutambua kosa na kulikiri mbele za Mungu na kuachana nazo. Amri ya tano, Mungu anasema uwatii wazazi, watii, uwatii. Mzazi wako wa kwanza ni Mungu, muumba wako. Mungu ni muumba wako. Je, unamtii? Unatii neno lake, unatii amri zake? Hiyo pumzi tuko nayo ni ya Mungu, unamtii. Mungu anasema hivyo kwa amri ya tano. Watoto waheshimu wazazi wao. Heshimu wazazi wako. Mungu ni mzazi aliyekuumba, unamheshimu. Anakuambia usizini, unazini. Anakuambia usiibe, unaiba. Anakuambia usishuhudie uongo, unashuhudia uongo. Mungu anakuambia utubu, anakuambia usiwe na miungu mingine, unaenda kwa waganga. Kama umheshimu yule ambaye amekupatia hiyo pumzi, kama umheshimu, wewe unasoma Biblia. Biblia ni pumzi ya Mungu. Hiyo pumzi Mungu amekupatia ni neno lake, wewe unalisoma.
Haya abiria, tuzidi kuegemea upande wa kulia tafadhali. Upande wa kushoto tuwapishe nafasi abiria wenzetu. Tutembee upande wa kulia. Kulia kwako abiria.
Hawezi ishi bila pumzi. Sasa tukiambiwa tufunge pua hapa kama dakika 10, kila mmoja atakuwa amekufa. Hawezi kuishi bila pumzi, ni hivyo hivyo. Hawezi kuishi bila neno. Huwezi kuishi bila neno. Maandiko yanasema kwa Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, neno la Mungu ni pumzi, pumzi.
Kuishi bila neno la Mungu uko katika ignorance, uko na kiburi na utii mamlaka. Pumzi. Nature hairuhusu uishi ukifunga pua kama dakika 5, dakika 6. Nature hairuhusu uishi. Hivyo hivyo inakuwaje unaishi bila neno la Mungu? Soma neno. Tafuta kanisa la kiroho. Ingia, anzia mahali. Anzia mahali. Tubu dhambi zako, zikiri. Kutubu ni mojawapo ya kukiri na kuachana nazo. Zitubu mbele za Mungu. Ezekieli 18:30 Mungu anasema nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka kwa njia zenyu mbaya, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote mliotenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. 31 Mungu anasema tupilieni mbali, tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda, ndipo dhambi, ndipo atakupatia moyo mpya, atakupatia roho mpya. Wapendwa, hakuna shortcut. Hakuna shortcut ya kuingia paradiso. Wale lazima utubu dhambi, lazima ugeuke kutoka kwa uovu, lazima hizo sanamu zivunjwe, sanamu za kiroho zivunjwe. Lazima uweke imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 16. Unajua kile kitu Mungu alitoa, angalia wewe huyu, wewe. Unajua kile kitu Mungu alitoa, unajua ile mtu, ile sadaka Mungu alikutolea. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mmoja amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa ili utubu dhambi uwe na uzima wa milele. Yesu alitolewa. Sogeuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya, weka imani kwa Yesu Kristo, dhambi ziondolewe, uishi maisha matakatifu na maisha masafi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kutii mamlaka ni kutii neno lake. Kutii mamlaka pia ni kutii neno lake. Mwanadamu ambaye haishi na kutii neno hili, huyo si mwana wa Mungu. Huyo yuko mbali sana na Mungu. Mungu anakuita kwa toba na imani katika damu ya Yesu Kristo. Yesu aliteseka masaa msalabani. Yesu aliteseka masaa msalabani ili mimi na wewe tutese, ili mimi na wewe tubarikiwe, tufurahie milele paradiso. Yesu aliteseka. Yesu anakuita utubu, ugeuke kwa njia mbaya, uachane nayo, uache njia mbaya kwa uwezo wa neno la Mungu. Uamini Yesu, ishi maisha matakatifu. Huo ndio mwito Yesu anakuitia. Yesu aliteseka msalabani kwa masaa ili mimi na wewe tuweze kuishi paradiso milele na milele na milele. Hiyo si kazi ndogo. Hiyo si kazi ndogo. Kwa masaa Yesu aliteseka. Kwa masaa Yesu Kristo aliteseka. Amen.
Na akakufa msalabani.
Ya na akafa.
Eh.
Ili tutubu dhambi na tuweke huru mbali na dhambi na tuishi maisha masafi.
Una sauti nzuri bwana.
Mungu apewe sifa.
Inatakana kuanzia Jumapili tuendelee wewe pia Rabai. Wewe hubiri hapa, tutatoka kwa ndakusangu
Rabai.
Rabai. Uone shirika wapi?
Niko katika ushirika unaitwa Africa Repent.
Repentance.
Africa Repent.
Aha.
Ni nyingine, si
Si ile aori.
si hiyo. Si hiyo.
Aha.
Hii ni Africa Repent, ni ushirika.
Sasa tunataka
Sasa tutaongea. Amina.